Bana wafalia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Tunaendelea kukupa kile ambacho unastahili kupata na kile ambacho ni bora zaidi unakipata hapa hapa kwenye Kings Media. Njoo tukupatie chakula cha wana michezo, lakini chakula hiki bwana cha football kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu. Tunakupatia bati original yenye warranty miaka 10. Rangi utachagua wewe na utatuambia je, unataka migongo midogo ama migongo mipana. Hii haijawahi kumwacha mtu salama. Steven Mapunda, uko vizuri bro?
Ah, mimi niko vizuri.
Ndio, uzima upo na hulalamiki.
Ya, kwa kweli uzima upo, namshukuru aliye juu, kila kitu kiko sawa sawa.
Ndio. Bana, siku hizi tumekuwa tunapiga vipindi vingi kweli kweli, lakini watu wakawa wananiuma masikio.
Mm.
Unajua watazamaji wangu wamekuwa kama vile wachokozi wachokozi, kila siku wana namna ya kunichokonoa vitu ili tuvizungumze.
Eh, ndio ndio. Mm.
Bana, sajili sita za Young Africans kama vile zimekwenda kutikisa Afrika, lakini pia zinatikisa pia Tanzania kuelekea msimu mpya mwaka 2025-26.
Mm. Ndio. Mm. Kabisa.
Hiko ndicho ambacho kiko trending kwa sasa.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Kwa namna ambavyo sajili hizi sita zimeingizwa, lakini pia maajabu ambayo yanaendelea nini kufanywa kwenye hizo sajili za Yanga Afrika.
Mm. Mm. Ya. Mm. Mm. Na hizi sajili mpya.
Unanipata vizuri?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Moja kwa moja utazame sajili sita za Yanga Afrika kwenye upande wa kimataifa ambazo zimeingia na nini hasa ambacho amekifanya kuonyesha imani kubwa kuelekea msimu ujao.
Ndio. Mm. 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 Kiukweli ukizungumzia sajili sita za maana sana ambazo zimefanywa msimu huu, moja kwa moja utaanza na Mohamed Doumbia, weka moja, sema moja.
Yes. Okay. Moya.
Utamzungumzia Celestine Ecua, utamzungumzia Lassine Kouma, utamzungumzia Frank Assinki, utamzungumzia Andy Boba Boyeli, ya tano hiyo, si ndio?
Yes, ya pili hiyo. Ya tatu hiyo. Ya nne. Boyeli. Ya tano.
Alafu nimalizie wa sita, utamzungumzia nani?
Anaitwa Lassine Kouma, eh?
Kouma huyo tayari tushamtaja.
Tayari. Bwana, kiungo fundi aliyopewa mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu ya Yanga Afrika na ndio kiungo ghali kwa sasa, anaitwa Musa Balakonte.
Mm, eh, ewa, ndio.
Huyo ndio wa sita.
Huyu sikumtaja, nilikuwa nataka umtaje huyu kwa sababu huwa anapenda sana akitajwa kwa sauti ya Cisco.
Huyu ananisumbua huyu. Huyu nilimpeleka Yanga Afrika mapema kwenye tetesi, alafu watu walimpeleka Simba.
Eh, kabisa kabisa, ndio.
Nilikuwa naoga matusi kwenye DM. Wewe mtoto hivi, wewe mtoto vile ulituaminisha akasajiliwa.
Mm. Eh, eh.
Mwisho wa siku nikaja nikawaambia jamani, siku zote anaimba mwisho, nilipata vizuri
Mm, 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 mm. Eh, huyo ndo anabeba kijiji, ndo anateka kijiji.
Kikaisha mimi nikawa kama ile big la Newcastle.
Aya.
Kiko wapi? Bwana, tutazame sasa hizo sajili sita kwa namna gani pia zimeendelea kutengeneza imani kubwa kwa wananchi, lakini zimefanya nini mpaka sasa hivi kuashiria kwamba ni sajili bora sita za kimataifa ambazo zimefanywa na klabu ya Young Africans.
Yeah. Mm. Ndio. Mm. Ubora wa usajili mara nyingi huwa tunapima katika condition tatu.
Ya kabisa.
Condition ya kwanza, price ambayo inatumika kwenye usajili.
Very sure.
Hiyo inaweza kukupelekea kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa. Ile price inayotumika basi hiyo inaweza kuindicate kwamba ni kwa namna gani amekuwa bora sana.
Very sure. Okay.
Hiyo ni ukweli ambao haupingiki. Ndani ya Dar es Salaam Young Africa kwa msimu huu wameweza kufanya sajili bora, na hata ukizungumzia gharama ambazo wameweza kuzitumia katika usajili wao kwa msimu huu wametumia gharama kubwa zaidi kuliko misimu mingine yoyote ambayo umewahi kuifahamu Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Kabisa kabisa. Yes.
Kwa hiyo kwa usajili huo na thamani hiyo iliyotumika, moja kwa moja una tiki hapo, unaweka tiki ya kijani kwamba bwana, huu ni usajili bora kweli kweli. Lakini pia eneo la pili, condition ya pili ambayo unakwenda kupima usajili bora ni namna ambavyo hususan kimataifa, ni namna ambavyo wanathaminiwa katika nchi zao, kwa maana ya kwamba kwenye kuaminiwa kutumikia timu zao za taifa.
Yeah.
Tunafahamu kuwa hasa unapokuwa unapata wachezaji kutoka nchi za magharibi mwa Afrika, ni nchi ambazo wachezaji wao wengi wameshatangulia kucheza nchi za Ulaya na nchi ambazo zimefanikiwa zaidi kisoka.
Yeah.
Kwa hiyo hata katika chaguzi zao za wachezaji kuchezea timu zao za taifa, mara nyingi sana wachezaji wanaotokea Afrika wanakuwa nafasi yao ni finyu zaidi kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Okay. Very sure.
Lakini sasa ukiona unaweza kupata ile product ambayo iko fresh, ambayo inaweza ikaaminiwa katika mataifa na kuweza kuitwa kwenye timu zao za taifa kwenda kutumikia mataifa yao, basi wewe ujue kabisa kwamba katika wale zile product bora, basi na wewe umekuwa miongoni mwao, umeweza kupata wachezaji ambao ni bora zaidi.
Yeah.
Hili ni eneo la pili ambalo tunaangalia kwa kupima kwamba hapa vipi, ni kweli yaliyomo yamo au inakuwaje.
Yeah. Okay.
Tukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa walichokifanya, tuna tiki ya kijani hapo, kwa maana ya kwamba tumeona Celestine Ecua ameshakuwa amehusishwa kwenye timu yake ya taifa.
Na ameshajiunga na timu yake ya taifa. Unaweza ukasema timu yake mpya ya Chad, na tumeona akikata mayuno.
Yes. Yes. Hapo utanirudia tena mtu mwingine, utaniuliza Lassine Kouma, tutapiga tiki
Lassine Kouma, yes. Naye amejumuishwa kwenye timu yake ya taifa ya Chad, yes.
kabisa kabisa, umeona. Na ukija kujiuliza kuna wachezaji ambao wamekosa kwenda timu zao za taifa. Unapomzungumzia mtu kama Mohamed Doumbia ameenda, Mohamed Doumbia nafikiri ndo ambaye amekosa kwenda timu ya taifa. Na kwa nini Mohamed Doumbia amekosa? Kwa sababu Mohamed Doumbia hakuweza kutumika kwa msimu mzima. Kama unafahamu, alipokuwa akicheza kulikuwa na mgogoro wa kimaslahi na nini, alikaa nje mwaka mzima bila kucheza. Kwa hiyo hii ni fact kabisa ya kimpira kwamba anaweza asiitwe.
Yeah.
Lakini unapomzungumzia Musa Balla Conte, naye pia amehusika kwenye timu za taifa.
Yeah.
Aya, ukija ukimzungumzia Andy Boyeli, huyu unakuja kuona kwa fakti ambazo kwa sasa kwenye taifa lake haina wachezaji ambao wanahudumu katika zile nafasi. Lakini pia ukiangalia timu ambayo alikuwa anaitumikia, unaona kabisa kwamba kwa kuto kuitwa kwake, unaona kabisa kwamba kuna kitu anatakiwa akionyeshe ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu tumeona kulikuwa na Fiston Kalala Mayele anakuja Dar es Salaam Young Africa, timu ya taifa alikuwa akienda labda michuano ya chani, lakini alikuwa akienda apati nafasi, apati heshima.
Yeah. Okay.
Lakini kupitia Dar es Salaam Young Africa tukaanza kumuona pia naye anahusishwa kwenye timu ya taifa kwa heshima ya hali ya juu.
Okay.
Hata ukimwangalia Enoch Inonga alipokuwa Simba katika ligi ya Tanzania, naye pia akaanza kuaminiwa kwenye timu ya taifa ya Kongo, ambao amezungukwa na mabeki ambao wanacheza ligi kubwa barani Ulaya na nchi za zilizoendelea kisoka, katika mabara ambayo yameendelea kisoka, alikuwa anahusishwa. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa Andy Boba Boyeli kwa kuto kuitwa timu ya taifa, unaanza kuangalia fact zingine ambazo zimeweza kusababisha asiweze kuitwa. Lakini ukimwangalia Lassine Kouma alikuwa Mali pale na amecheza kwa mafanikio na ameweza kupambana na kuonyesha uwezo mkubwa sana katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Simba alifika fainali, tumeona vile vidali ambavyo alikuwa anapigwa Kamara mido ya mpira kutokea pale RS Berkane, kila mmoja aliona uwezo wake, na leo hii ameweza kuhusishwa kwenye timu ya taifa ya Chad. Kwa haya pia ni sehemu ya mafanikio ya kuona kwamba usajili huu ni bora sana ambao Yanga wameweza kuufanya. Lakini eneo la tatu, bwana Cisco, ambalo tunakwenda kulipima katika mchezaji kuona kwamba huu ni usajili bora au ni bora usajili, ni katika performance.
Okay.
Ukiangalia performance unakuja kuona kabisa kwamba hapa sasa huyu kweli ana kitu au inakuwaje. Na performance wanasema mpira ni mchezo wa wazi, namba ndo zinaongea.
Zinazungumza, very sure, yes.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia katika maingizo ambayo wameyafanya Dar es Salaam Young Africa, Celestine Ecua ni ingizo jipya, ukimwangalia Andy Boyeli ingizo jipya, ukimwangalia Musa Balla Conte ni ingizo jipya, ukimwangalia Mohamed Doumbia ingizo jipya.
Yeah. Ingizo jipya. Ingizo jipya.
Lakini ukiangalia hawa wote wameweza kutoa mchango mkubwa, na michango hiyo unaanza kuiona katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kuna clip ilikuwa inazunguka sana, Andy Boyeli akiwa amemtesa Diarra goli lake la kuchopu. Nafikiri uliliona lile goli na niliona pia ukilizungumzia sana maeneo kadhaa wa kadha.
Yeah, yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa staili hii tunaanza kuona moto wa usajili ambao umefanywa na Dar es Salaam na klabu ya Yanga.
Na klabu ya Yanga.
Lakini ukiangalia katika mechi za kirafiki ambazo wameweza kuzicheza za kiushindani, tukiachilia mechi ambazo wanacheza tu Avic, wanaita tu ligi daraja la tatu, ligi daraja la nne, lakini zile mechi za kiushindani kabisa zenye hadhi ya ligi kuu na zenye hadhi ya kimataifa, tumeona wamecheza na Rayon Sport ya kule nchini Rwanda.
Sawa. Okay.
Katika ile mechi Yanga wameshinda goli 3-1. Na katika magoli ambao wameweza kuyafunga, goli moja limefungwa na Andy Boyeli ambaye huyu ni ingizo jipya. Goli la pili limefungwa na Pacome Peodoh Zouzoua, huyu ni wa muda mrefu na sasa anavaa namba ya Stephane Aziz Ki namba 10.
Ndio.
Lakini pia goli lingine lilikuja kufungwa na nani, beki Bakari Nondo Mwamnyeto.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona kwa balance ambayo imetengenezwa hapo kwamba kwanza, yani maeneo yote ya kiwanja ameweza kuhusika katika kufunga. Goli la kwanza linafungwa na mtu ambaye kazi yake ni kufunga, nafasi ya mwisho forward. Goli la pili linafungwa na kiungo mchezeshaji ambaye huyu anahakikisha kwamba mpira uweze kuwa rahisi, anafunga Pacome.
Ndio.
Goli la tatu linafungwa na mtu ambaye anahakikisha tuufunge lakini tusiruhusu goli eneo la ulinzi. Linafungwa na nani? Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba katika usajili wa Yanga ambao wameweza kuufanya kwamba kwanza wamecement kile ambacho walikuwa nacho na kuhakikisha kuwa wanaingiza maingizo ambayo yanakwenda kuwapa product bora zaidi.
Yeah. Ndio.
Tunakuja mechi ya pili, wanakuja kucheza na Fountain Gate. Fountain Gate anapotea kwa goli 2-1. Lakini wakati huo huo pia Ekua anaitupia ambaye huyu ni ingizo jipya. Katika mechi ya kwanza ambayo anashiriki katika Lion Sports hakuweza kupata goli, lakini aliweza kuattempt attempt za hatari.
Yeah.
Amefika golini mara tatu na ameweza kuattempt golini mara mbili za hatari kabisa ambayo ni on target, lakini haziweza kuwa magoli. Lakini pia ameweza kusababisha free kick ambazo zimeleta hatari kwenye eneo la Lion Sports. Lakini pia ukiangalia alikuwa ni sehemu ambayo anawagawa zaidi mabeki kwamba kuna mkakangu mmoja anaitwa Mkaraboko anakuambia kwamba Ekua amekuwa kama smako ambayo inakusanya uchafu kuweza kumsaidia Pacome aweze kupata nafasi ya kufanya maajabu yake. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Ekua anapokuwa na mpira, anapofanya driving force kuelekea kwenye eneo la timu pinzani, anapenda kukaa na mpira na ana uwezo wa kudribble mpira kwa umbali mrefu, ana uwezo wa kupunguza idadi ya mabeki kwenda upande wake.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kama akiwa anataki kupitia upande wa kushoto, namba 3 tayari ana nafasi ya kuanza kumkaba. Wakati namba 3 anakaba, wakati huo pia namba 4 lazima aende akakave nafasi ya namba 3 kwenye kutanua mapana ya kiwanja. Akisogea manake shape ya ulinzi ishabadilika.
Ishabadilika.
Manake namba 5 sasa anarudi kuwa anakuja kusimama nafasi ya namba 4, wakati namba 6 anakuja kusimama nafasi ya namba 5. Akiwakusanya hao wote, namba 5 pia ataongezeka eneo la pembeni, namba 6 atasogea kwenye eneo la namba 4, huku idadi zile kupungua. Wakati hao wote wakiwa wamehusika katika maeneo hayo, kumbuka kuna Mohamed Doumbia anasogea juu kama namba 10, anakuja labda Pacome anasogea juu, anakuja Musa Balakonte naye anasogea juu.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta nafasi zinakuwa nyingi zaidi za watu kufanya maajabu. Na sasa hivi sasa wana Lasini Kouma ambaye Lasini Kouma ana uwezo wa kupiga nje ya box kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Mkubwa.
Kwa hiyo kama ukiwa na uwezo, mtu anaweza akakusanya kijiji upande wake, akahamisha upande ukaja upande wa Pedro Pacome Zouzoua ambaye huyu sasa ni eneo la ubunifu zaidi, ambapo sasa hivi sasa brain nyingine imeongezeka pale ya nani? Ya Mohamed Doumbia. Kwa hiyo kuna hatari kubwa zaidi ambayo inakwenda kutengenezwa kwa wapinzani pindi wanapokuja kukutana na Dar es Salaam Young Africa.
Bwana, ni kwa namna gani Young Africans wamekuwa na wachezaji ama nyakati bora kweli kweli kwenye usajili wa dirisha kubwa. Umepata kumsikia Steven Mwana wa Mapunda akilindima nasi hapa kwa kutupa fakti za maana kweli kweli. Sababu tatu ni zipi hizo umepata kuzisikia, lakini amepata pia kuzielezea kwa undani zaidi. Jina langu naitwa Cisco. Nikukumbushe tu ya kwamba mimi ni MC mzuri kweli kweli, lakini pia tunafanya huduma nyingi za production, hivyo unaweza kunicheki kwenye namba yangu ile ile, bado sijabadilisha, 0782 055 044, ili jambo lako liwe jambo. Tuna huduma gani? Ni huduma bwana ya picha, video, MC, mziki, lakini bila kusahau tunafunga TV ukumbini, tunatoa gari nzuri kwa ajili ya maharusi, na kama itoshi tuna maids ambao wanafanya jambo lako liwe jambo kweli kweli. Kwa gharama nafuu huduma zote hizo unazipata kutoka kwake MC Cisco, Master of Ceremony. Nyuma kamera ni Uncle Vuma Zela Busara. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.